Sasa mashindano haya ambayo ni ya pamoja, wakati tunakwenda kuomba nafasi ya kuwa mwenyeji, tulitengeneza jina tukasema Pamoja Bid, neno la Kiswahili la umoja. Kwa hiyo ndio ilikuwa inajulikana ni Pamoja Bid, ile ambayo tulipeleka kule na ikapokelewa. Kwa hiyo kama navyosema sasa, mashindano haya yanaanza tarehe 1 Februari mpaka tarehe 28 Februari, mwezi mzima wa mashindano, mwezi mzima wa uwenyeji wa nchi yetu kwenye mashindano haya makubwa, lakini mwezi mzima wa nchi yetu kuwa sehemu ya mchezo wa mpira. Maana tunajidai huko mbele na tunajinadi kwamba sisi ni moja ya nchi ambazo kwa kusema kweli ziko mbele katika ushabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 28. Sasa niseme wazi kama mnavyofahamu, maana wote nyinyi hapa ni watu ambao mnajua mashindano yanakuwaje. Ukisikia mashindano yanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 28, maana yake ni kwamba basi mipango, wageni wanaanza kuja wiki moja kabla, na inawezekana wakaondoka wiki moja baadaye. Kwa hiyo tuna wiki 6 za kuwa wenyeji, tuna jukumu hilo. Na sisi kama nilivyosema mwanzo, tumejinadi kwa kusema kweli kwamba tutakuwa wenyeji wazuri na tutatimiza huo wajibu. Sasa kwa maana ya mashindano haya tumetayarisha nini? Tumetayarisha viwanja viwili vikubwa, Amaan Stadium pamoja na Benjamin Mkapa, hichi kiwanja chetu. Utaona kazi inaendelea hapa. Hayo ambayo yanafanyika hapa, basi ukienda Zanzibar unakuta kazi hizo hizo zinaendelea pia. Hivyo hivyo. Lakini pia kwa maana ya viwanja vya mazoezi, kuna viwanja viwili pale Amani, pembeni yake ndio vitatumika. Lakini kwa huku kwetu kuna viwanja vitatu, kuna uwanja wa Gymkhana. Nyinyi watu wote ni wa vijana wa mjini hapa, na hakika mtakuwa mmepita Gymkhana, mmeona kazi inaendelea. Law School pale kazi inaendelea, pamoja na ule uwanja wa Major General Isamuhyo. Hivyo ndivyo viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Wakitaka vingine tunavyo, tuna uwanja wetu hapo mwingine pale TFF pana uwanja mwingine. Viwanja tunavyo sasa hivi. Sasa hivi ni matajiri wa viwanja, hatuna shida hiyo hata kidogo. Kwa hiyo nirudie tena, nimeshasema huko nyuma, tuwashukuru sana CAF kwa kutupa nafasi hiyo, na pia tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakija. Wameshakuja hapa nafikiri mara ya 4 juzi wamekuja kuangalia tumefikia wapi, ambalo ni jambo jema. Wanazo standard zao, vile viwango vyao ambavyo wanataka tufikie. Basi kila mara wakija wanaona tulivyopiga hatua na wanatukumbusha. Kwa hiyo kusema kweli, nitatoa shukurani zangu za dhati sana kwa niaba ya Watanzania na wenzetu ya Tanzania, Uganda, maana yanayofanyika hapa yanafanyika pia na Kenya, yanafanyika pia na Uganda, na wamekuwa wakitupa matumaini sana. Narudia, tunajivunia sana kile kilichofanyika. Kama mtakumbuka, tulishinda CHAN tulivyokwenda kule Cairo, nafikiri mwezi wa 7 ule, wa 6, sikumbuki vizuri tarehe, tukapata AFCON. Lakini confirmation kwamba tufanye CHAN imekuja mwezi wa 9. Kwa hiyo kazi hii iliyofanyika katika kipindi cha miezi 3 kwa nchi ni jambo ambalo kwa kusema kweli tunajivunia sana, na tunawashukuruni sana ninyi ambao mmetusaidia kuhamasisha hao watu. Sasa niseme tu kwamba nini tunachoomba? Tunaomba jingine vitu viwili. Kutakuwa na fursa hapa mashindano yakija, Ukiacha nchi inafahamika, tunaonekana, tunajenga heshima yetu mbele za watu katika nyanja ya mpira, lakini nyanja nyingine za dunia mchezo siku hizi ni kila kitu. Lakini pia tuna fursa. Nilikuwa nataka nitumie nafasi hii kukuombeni sana muhamasishe Watanzania. Watu wakija hapa watataka mahali pa kulala, watataka mahali pa kula, watataka sehemu za kutoka jioni. Na narudia hilo muhimu sana, sio wote wanakuja kuangalia mashindano. Kwa uzoefu wangu wa miaka sijui 30 na kitu, wanakuja kuangalia mpira. Mpira ni sehemu ndogo tu muhimu, lakini kutoka nje wakafurahi, wakawaone wenzao, Watanzania wenzao tukoje na nini. Kwa hizo zote ni fursa. Mimi nichukue nafasi hii kuwaombeni sana, wakumbusheni watu tujitayarishe kwa fursa hizi. Tuanze hii ya CHAN ambayo kama anavyosema imekuja ghafla, lakini tuitumie hii kujifunza hivi kwamba itakapofika 27 basi watu wakija wakumbuke sehemu zetu, sijui vidimbwi, sijui wapi, wakumbuke. Yani akitoka mtu hapa ambaye ni kaja kuangalia akumbuke hizo sehemu. Mimi sisijui, nyinyi mnazijua zaidi. Mwambie watu kwamba kuna sehemu hizi jamani, nendeni sehemu hizi, nendeni sehemu hizi, chakula kizuri, sehemu hizi kuna Watanzania wapole wazuri na kadhalika. Ingawaje nchi yote sisi ni wapole, lakini inawezekana kuna wengine wamehamasika zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo naomba sana sana muhamasishe watu wetu wafanye hivyo.